Baadaye akaniambia sasa sijui tuko kwenye nani hapo, mke wangu yuko hapo sijui kwenye jumuiya, ngoja nani nimwambie by saa 12:30 nakupigia simu tuondoke. Ila aliondoka mdogo wangu akaniambia huyu jamaa ni mchoyo, ni uongo, hakupeleki wala kwendi kuchinja kondoo. Nikasema sikiliza nikwambie, huyu jamaa nitaka kumbariki. Nilishuhudiwa nimbariki. Ila nimbariki nataka ile kondoo wake, maana nao kondoo. Sasa msikilize, asiponiita siendi kwake tena wala habarikiwi. Kwa sababu kwanza mimi sina shida na kondoo. Wakati nisha kununua hata kondoo nyumbani nikachinja nikala, na nyingine nishachinjiwa sana na makuku nimechinjiwa sana. Ila nilitaka nile kondoo kwa huyu mtu nimbariki, na nyumbani kwetu mimi kondoo zipo. Nikamwambia sasa amejiroga. Kwa sababu mimi sio kunilingishia kondoo. Na nilimwambia hiyo makusudi nimpime moyo wake. Nikamwambia jamaa, kumbe ni mchoyo, unataka kubarikiwa bado. Kwa sababu ni mlokole, ameokoka, lakini hajui majira ya kujiliwa kwake. Ukimpokea nabii unapata sababu ya kinabii. Akazima simu na mimi sikumtafuta hadi leo. Akafikiri nitamuuliza mtumishi, sasa vipi ndugu yangu saa 12:30 hii? Soma hilo andiko la Elia na mjane wa Sarepta.
Inasema neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko.
Ndio.
Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko
Sikiliza, Mungu anasema nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni.
Akiokota kuni.
Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Ndio.
Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Ndio.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe.
Sikiliza. Tule tukafe. Sasa ngoja nikupe picha iliyokuwa imeendelea. Huyu mama alianza kumwomba Mungu amsaidie chakula wasije wakafa na njaa. Maana kilikuwa kipindi cha njaa. Maana mama aliingia kwenye maombi ya kukataa mauti, ya kukataa roho ya umaskini. Halo?
Amen.
Halo? Umenielewa hapa kilichofanyika? Mama alipozidi kuomba mbingu zikasikia. Mungu aliposikia akataka kumbariki, akataka mkopeshe kwanza. Mungu akataka mkopeshe kwanza. Akamwambia Elia, nenda. Nenda kambariki mama mjane. Ila unambariki. Akamwambia nenda kambariki, akasema nenda kwa mjane, nenda Sarepta, utakutana mama mjane atakupa chakula. Kumbe huyu mama alishaomba kwa Mungu ili abarikiwe. Alafu mama naye anajaribiwa kwa Elia. Elia anaenda pale anamwambia nipe maji ninywe. Au anamwambia nenda nipe chakula. Alafu huyu mama unaona anaeleza habari za kifo. Maanake kama asingepika Elia kala, kulikuwa kuna kubarikiwa, alafu mauti ilikuwa inakuja. Kwa maana ili kuondokana na mauti lazima mkopeshe Mungu. Tunaelewana? Tunaelewana? Leo kuna mtu Mungu anataka mkopeshe. Yamkini unatafuta kazi unakataa umaskini. Hautaki. Sasa Mungu anataka akubariki. Ila leo mimi ndo nimekupa siri, nimewavujishia siri. Najua wengi hawajui siri maana sijawahi kuivujisha. Mungu anataka kwanza kujaribu. Wewe unaweza kumkopesha? Kwa hiyo kidogo ulicho nacho ili yeye aone namna gani unavyomheshimu. Ukihakikisha watu unamheshimu, anakuheshimisha zaidi. Ila lazima kupime. Unaona huyo mjane anaokota kuni, amebakiza konzi ya unga na mafuta kidogo, ale na wanaye, akimaliza kula asubiri kufa. Maana yake aliomba kwa Mungu, alipoomba kwa Mungu asife, alipoomba.
Kwa Mungu hiyo njaa isimuue na familia yake wabaki, maana wanamheshimu Mungu, ni watakatifu wameokoka. Mungu akasema okay, lazima na wewe nikujaribu, unanikopesha, unaniheshimu kweli? Akamtuma Elia. Soma. Sasa Mungu alimwambia Elia, nenda mpaka Sarepta ukakutana na mama mjane. Yule mjane hakuambiwa Elia anakuja kula, hakuambiwa. Hakuambiwa kwamba Elia anakuja na shida ya kula. Hakuambiwa hapo amebakiza viunga. Alafu akatoka kuokota kuni pale pale Elia alipo. Wakakutana Elia akamwambia nipe maji. Akaleta maji ya kwanza Elia akanywa. Akamwambia no, nenda kalete huyu chakula nini? Nataka nini? Nataka mkate. Mama akasema nimebakiza konzi. Sasa kwa sababu Elia alijua kwamba huyu mama anataka kukopesha, akamwambia nenda unipikie kwanza mimi nile. Angalia alipopika Elia alipokula nini kilitokea? Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Wakati alipomheshimu mtumishi wa Mungu, yale maneno Mungu ndiye amemwambia Elia, Mungu akajua kwamba kama amemheshimu mtumishi niliyemtuma ananiheshimu mimi, ameshanikopesha, maana amekopesha mtumishi wangu. Ngoja nimlipe. Akamuuliza una nini ndani? Akasema nina vyombo na vichupa cha mafuta. Akamwambia nenda utake vyombo, wala usitake vichache. Alipata muujiza kutokana na ile heshima aliyoionyesha. Sikiliza, kama hujamheshimu Mungu, Mungu hawezi kukuheshimu. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa? Kadri ulivyomheshimu Mungu ndivyo Mungu atakavyokuheshimu. Sasa leo umebakiza konzi moja ya unga. Unawaza kwamba wewe upike na watoto wako ule ufe. Naitaka mimi leo kwa jina la Yesu. Wamekula. Haleluya. Hiyo konzi moja iliyobaki weka hapo. Wewe unataka leo Mungu akubariki, weka pale.
Amen.
Tunafanya kwa weka hapo. Hiyo konzi moja ya unga iliyobaki ule ufe na watoto wako, weka pale. Si unataka kubarikiwa? Weka hapo. We are learning through example. Kopesha ukopeshe. Utaki kukopeshwa? Utaki kukopesha ukopeshe. Weka pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe weka hapo konzi yako ya unga, mimi nile. Nifurahi nikubariki. Wametosha ni konzi ya unga. Okay. Nataka niseme hivi. Kuna jambo ambalo Mungu alinionyesha kama wiki moja imepita na nimekuwa nikilisahau, alafu Mungu atakuja kunipiga. Na mimi leo nataka niliongee kabla ya kukubariki. Mungu aliniambia kuna mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Emmanuel Mgaya, mnamfahamu? Masanja Mkandamizaji. Wangapi wanafahamu? Mnafahamu eh?
Na Manuel Magari.
Sio Magaya, ni Mgaya. Magaya si babake na nani? Magaya ni babake na Adelina. Huyu anaitwa Emmanuel Mgaya. Sasa huyu baba niliona kitu kimoja cha ajabu. Nikaona ameugua ka ugonjwa fulani kadogo kama mkanda wa jeshi. Baadaye kale ka ugonjwa kakabadilika kakazidi, akapoza upande mzima. Baadaye nikaanza kujiuliza kwa nini amepoza na ni mtumishi wa Mungu. Mungu akaniambia asome Zaburi ya kwanza, Zaburi moja kuanzia mstari wa kwanza nadhani na wa pili pale. Akaniambia some Zaburi ya kwanza sura ya kwanza na kuendelea. Kwa hiyo kama atasoma ile Zaburi ya kwanza, atasoma vizuri, atajua cha kufanya. Maana akitenda hicho kilichoko kwenye Zaburi ya kwanza, ugonjwa hautapata. Ila kama akipuuza, kuna kitu kibaya kinakuja kutoka kwa Mungu kabisa. Wala sio wachawi, wala sio waganga, wala sio watu waliokusudi, ni Mungu mwenyewe. Ila aende asome Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Atakaposoma atajua yeye mwenyewe kwamba shida yake iko wapi mpaka anataka kuadhibiwa.
Aliambiwa asome Zaburi ya kwanza na ule mstari wa kwanza na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ujumbe wangu kwa huyu baba mtumishi mwenzangu ni huo.